Nimeweka vipaumbele vyangu vinne katika kuwatumikia mawakili wa Tanganyika au wa Tanzania bara. Cha kwanza ni kuwaunganisha kwa maana ya kutengeneza TLS moja yenye nguvu na huru. Kwa kufanya hivyo inaweza ikasimamia maslahi ya mawakili lakini na maslahi ya umma. Maslahi ya mawakili yako katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhakikisha mawakili wanapata unafuu wa kulipa ada zao. Kwa hivyo tutaanzisha utaratibu wa mfuko wa ambao unaitwa annual fees financing, lakini pia kuwapatia mawakili wote bima ya afya na bima ya maisha. Lakini kikubwa mawakili wachanga kuhakikisha wanapatiwa mazingira bora ya kufanyia kazi kwa maana ya kutengeneza working station kwenye ofisi yetu ya makao makuu na ofisi zote za mikoani. Katika kufanya hivyo naamini maslahi ya mawakili yatakuwa yamezingatiwa. Lakini pia nitahakikisha tunatengeneza mahusiano bora na wadau. Wadau tulionao ni wanne wakubwa. Wa kwanza ni serikali, wa pili ni polisi, wa tatu bunge, wa nne mahakama na jamii. Kwa hiyo kwa serikali tutadumisha mahusiano kuhakikisha kwamba kwanza serikali inarudisha utaratibu wa kutoa kazi kwa mawakili kama ilivyokuwa zamani. Tunajua kwamba imeanzishwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambayo sasa inafanya kazi zote za serikali. Lakini nitapush kuhakikisha mabadiliko ya sheria yanafanyika ili kazi za sheria sasa ziweze kupewa kwa mawakili. Lakini kingine kuishauri serikali na kukaa nayo katika mahusiano hayo kuhakikisha mikataba yote ya uwekezaji na mikataba kati ya serikali yetu na serikali za nchi nyingine, kwenye mikataba yote ya uwekezaji kuwepo na kipengele cha lazima cha kuifanya huduma ya sheria kuwa sehemu ya local content. Kwa kufanya hivyo naamini tutakuwa tumesaidia mawakili kupata kazi kutoka kwa wawekezaji lakini pia na kwa serikali. Lakini kama mnavyojua mdau mkubwa sana wa mawakili ni mahakama. Hakuna mahakama bila kuwa na mawakili. Kwa hiyo tutadumisha mahusiano kati ya mahakama na mawakili, kuhakikisha mawakili wanapata ile heshima yao kama maafisa wa mahakama na wafeel kwamba kweli ni maafisa wa mahakama. Lakini kingine ni mahusiano kati ya mawakili na jeshi la polisi. Polisi ni wadau wakubwa sana wa mawakili kwa sababu mawakili kazi yao kubwa ni kutetea wananchi wanapokutwa na madhira ya kutuhumiwa katika masuala mbalimbali ya jinai. Lakini kumekuwa kuna perception tofauti ambapo maaskari wamekuwa wakiwa mistreat mawakili wakiwa kwenye kazi zao. Katika uongozi wangu wa TLS nataka tukae na jeshi la polisi kama wadau, tuzungumze, waielewe role ya mawakili, lakini pia waweze kutoa ushirikiano na kuwaheshimu mawakili wanapofanya kazi zao. Ni misconception tu kwamba kwa sababu mawakili wanaitwa mawakili wasomi, basi askari hasa wa ngazi za chini wamekuwa wakichukulia ile kama sifa au majigambo. Kwa wakili anapotokea kwenye kituo cha polisi wanaona kama anastahili kuwa harassed ili kumuondolea ule utu wake na heshima yake. Kwa katika uongozi wangu nimesema hilo nitalisimamia, nitahakikisha kwamba mawakili wanakuwa treated kwa kuheshimiwa. Lakini pia wadau watambue kwamba mawakili sio tu mawakili, lakini pia ni makamishna wa viapo. Lakini mdau mwingine bunge, tutashirikiana nao katika kushauri hasa katika utungaji wa sheria zinazozingatia mahitaji ya katiba. Lakini katika hilo nitafanya utaratibu wa kufanya stock taking ya sheria zote ambazo zinakinzana na katiba, vifungu vyote vya sheria vinavyokinzana na katiba, ili timu yangu sasa ya uongozi wa TLS tuweze kuhakikisha tuna pendekeza marekebisho. Tushauri bunge lifanye marekebisho, lakini pia tutakaa na mdau wetu mkubwa Attorney General kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi sheria ambazo zinakinzana na katiba zinafanyiwa marekebisho. Lakini wajibu wetu mkubwa pia kwa jamii, sheria iliyoanzisha TLS chini ya kifungu cha 4 imetoa moja ya majukumu ya TLS kama ni wajibu kwa jamii kuhakikisha tunaipatia jamii elimu ya sheria, lakini na kuitetea katika masuala mbalimbali ya haki. Kwa hiyo nitahakikisha TLS inakuwa relevant kwa kuhakikisha kunakuwa kuna programs za kujitangaza kwenye Wakili TV, lakini na vyombo vya habari. Nyinyi ni wadau wakubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wanajua sheria na haki zao, Lakini pia pale ambapo wanakuwa hawana sehemu yoyote ya kukimbilia kwa ajili ya kupata mtetezi, basi TLS inasimama kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini kipaumbele kingine ni kuhakikisha tunapambana na vishoka. Unajua vishoka ni watu wanaofanya shughuli za kisheria bila kuwa mawakili au bila kuwa na leseni. Hawa wamekuwa wakichafua sana tasnia ya sheria. Kwa kufanya hivyo mimi nitatengeneza timu ambayo tutapambana nao kuhakikisha hii tasnia au hii kada yetu ya uwakili inakuwa safi na kila mmoja anaweza kuamini kuikimbilia. Kwa kufanya yote hayo, kutokana na uzoefu wangu mkubwa wa kiuongozi, ninaamini kwa kushirikiana na GC kwa maana ya Governing Council au baraza la uongozi la TLS, nitayasimamia hayo kuhakikisha kwamba maslahi ya mawakili yanazingatiwa, lakini na maslahi ya jamii kwa ujumla, kwa sababu TLS ni chombo cha kisheria ambacho kimeanzishwa na sheria ya Bunge, kwa hiyo ni chombo cha jamii.